Tunaanza na maswali na leo tunaanza na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Swali litaulizwa na Dr. Tea Medard Ntala, mbunge wa viti maalum. Dr. Tea, tafadhali.
Niaba yake naomba swali lake lipate majibu.
Nimekuona Mheshimiwa Esther Bulaya. Majibu ya swali hilo kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Tea Medard Ntala, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha ajira kwa wahitimu wa vyuo vikuu inaongezeka hususan katika sekta ya kilimo, serikali imetekeleza mipango ifuatayo. Moja, kutoa mafunzo ya kilimo cha kisasa kupitia programu ya kukuza ujuzi nchini ambapo jumla ya vijana 12,580 katika mikoa 17 nchini wakiwemo wahitimu wa fani ya kilimo wamepatiwa mafunzo ya kilimo cha kisasa na wapo tayari kuanza biashara ya kilimo na kutumia teknolojia na ujuzi wa kitalu nyumba. Mbili, kuwezesha wahitimu kupata uzoefu wa kazi nje ya nchi, yani internship, ambapo serikali kwa kushirikiana na ushirika wa wahitimu wa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUGECO wamewezesha wahitimu 703 kwenda nchini Israel na Marekani. Kati ya hao wahitimu 311 wamerudi nchini na wamejiajiri katika maeneo mbalimbali nchini. Tatu, kupitia benki ya TAD, TADB na mikopo ya halmashauri, baadhi ya wahitimu waliopatiwa mafunzo nje ya nchi wamepatiwa mikopo ya jumla ya shilingi milioni 170 na wanaendelea na shughuli hizo. Nne, kupitia vituo vya watamizi kwa wahitimu incubator centers katika mikoa ya Morogoro, Pwani, wahitimu 1000 wamepatiwa mafunzo ya uanzishaji shughuli za kilimo na ujasiriamali. Na tano, kupitia kilimo cha vizimba block farming, wahitimu 39 wamepatiwa fursa ya kuanzisha shughuli za kilimo. Kati ya hao wahitimu 30 wamepatiwa fursa ya kushiriki katika shamba la ekari 1500 lililopo mkoani Morogoro Mvomero. Aidha, wahitimu 9 wamepatiwa fursa ya kushiriki katika shamba la kahawa mkoani Songwe. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha wahitimu wengi zaidi wanaendelea kuwezeshwa kuajirika lakini pia kujiajiri kupitia mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa, serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 54 ili kuwawezesha wahitimu 1500 kupata mafunzo ya uzoefu wa kazi ikiwemo fani ya kilimo. Asante Mheshimiwa Spika.